Tena mtazamaji, na shukran kwa kusalia nasi. Wenyeji wa Simbachai, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanakadiria hasara kufuatia mvua kubwa iliyoharibu mimea yao. Ken Wasike anaarifu zaidi.
Wakazi hao wamesema mvua hiyo imeharibu mazao shambani na kuleta hasara kubwa. Mimea kama vile mihogo, mahindi, miwa na maharagwe imeathirika zaidi.
Maragwe, njugu, kila mmea imeharibika, miti imeanguka, manyumba zimeanguka zingine.
Vile maneno imefanyikana hapa Teso, tumeshangaa sana. Zamani Sakala alikuwa anasemekana ya kwamba ati mawe kinyasa hivi iko maneno hii kama mrogi ama ni dawa nyingine. Kama ingekuwa sehemu za Waluo huko ungesema ati hiyo ni madawa nyingine. Lakini sasa hapa Wateso tumeshangaa. Hasara nimeona mahindi yote imekauka kwa shamba, muhogo, miwa yote imetwangwa, na sisi tuko na watoto hapa. Marage, njuku yote hakuna kwa shamba.
Mvua ilinyesha hapa ya maajabu. Mihogo iko uchi, mahindi uchi, maharagwe hakuna. Sasa tunashangaa tutakula nini?
Wametaja mwaka huu kuwa mwaka wa changamoto kwao kutokana na hali ya hewa na janga la korona. Wameelezea hofu ya kukosa shule kwa wanao ikizingatiwa kilimo ni tegemeo kwa mapato ya kila siku.
Mwaka hii kweli tumeathirika sana kwa mimea, tulikuwa tumetegemea mimea hii, lakini mvua kweli imetupea changamoto.
Sasa tujui tutaanza kupanda mpya na mmea tutapata wapi? Mahindi ndio hii vile mnavyoona hivi. Sijui tutakatia ng'ombe ama itakuwa tena vizuri.
Sasa sisi tumerudi kushangaa, haswa mimi nategemea haya mahindi, ndio nilikuwa najua vile corona COVID-19 imeharibu juzi mambo na masomo. Wanafunzi wakirudi January, at least ingekuwa tegemeo kwangu, sababu mimi ni mkulima tu, mtu wa si ati mfanyakazi wa serikali wala nini, nategemea shamba. Sasa ona jinsi yamefanyika, hakuna tena lenye naweza sema, ishatendeka, but ni uchungu kwangu, tena ni huzuni, nimekosa chakula.
Kwa sasa wanaomba msaada kutoka kwa serikali.
Sasa tunaomba tu kama serikali inaweza kuja kukagua, kuangalia vile inaweza saidia sisi hapa kwa vile hapo tu ndio mimi naweza sema.
Wito wangu kwa serikali ni kwamba ikuje haswa kwa community, ikuje down, iangalie vyenye watu wameathirika, tuone itatusaidia vipi, itatuletea mbegu ingine, itaona vile itatusaidia kwa chakula ama itatuacha tu hivi.
Nikiripotia Nyota TV, jina langu ni Austin Wafula.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Austin Wafula, wala sio Ken Wasike. Maafisa mbalimbali.